Tukufu wa Islam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tutakabalie ibada zetu za funga. Tunamwomba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala atujalie miongoni mwa wale ambao wakitekeleza ibada wanakubaliwa, na tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atudumishie kalima cha la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah katika nyoyo zetu na katika maisha yetu. Bila shaka yoyote, tadribati zozote anazokuwa nazo mwanadamu, kama nilikuwa ni jambo lolote la kidunia, umepata mafunzo kwa muda wa mwezi mzima, mafunzo yale yatakufanya uwe mbobezi na mweledi katika mafunzo uliyopewa, hata yakiwa ya kidunia. Kwa lugha ya vijana, ingelikuwa tuko kambini training ya football kwa muda wa mwezi mzima, bila shaka timu yoyote ingekuja mbele yetu tungeipiga magoli, hata ingekuwa katika kiwango cha juu katika timu maarufu za mpira, kwa sababu tumetoka kambini na tulicheza kwa kufahamiana na mazoezi na stamina na pumzi na nguvu tumezipata katika muda wa mwezi ule. Bilmithali yattadhihu almaana, kwa kupiga mifano mwalimu huwa anafahamika sana kwa kile anachotaka kukisema. Hii ni mifano tunayoipiga kwa saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa muda wa mwezi mzima. Kulikuwa kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tupate, kama mwenyewe alivyozungumza katika sura za Siyam, kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Kwa mwezi mzima huo, bila shaka gharasa Allahu fi qulubina shajaratan ismuha taqwa, huo mche huo ambao Mwenyezi Mungu alitaka upandwe katika nyoyo zetu na ustawi vizuri, bila shaka umestawi. La'allakum tattaqun. Na ukizichunguza aya za saumu zimeanza na la'allakum tattaqun, na mwisho Allah subhanahu wa ta'ala sema wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajidi tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi linnas la'allahum yattaqun. Kaanza kule la'allakum tattaqun, kamalizia la'allahum yattaqun kwa msisitizo na taukidat athqalu min aljibal.